We ni nani tena? Usitake kuniambia mke mpya wa Sebastian. Maanake Sebastian kwa kuniletea vitu tofauti tofauti simuelewi. Na ugonjwa ule aliyokuwa, yani yuko pale, lakini bado hajielewi. Sikiliza nikwambie, huyu Sebastian hela ya kukulisha hana. Mpaka nitoke huko nje nikatafute pesa ndo tuje tupate angalau chochote kitu. Yuko kama marehemu anayesubiri kuzikwa. Sisemi kwamba sitokuwa marehemu, nitakuwa marehemu tena vizuri kabisa. Lakini huyu Sebastian mume wako, sijui nani, sijui awara, sijui kitu gani, hana chochote. Na kwa taarifa yako, kama umekuja hapa ufikiri kwamba nitakuja kukulisha, kila mtu atatafuta pesa yake ya kula. Eh? Unanisikia? Sio mnabebwa bebwa tu kama mizigo, yani mnabebwa kama mizigo na wewe unakubali kwenda tu. Unaenda tu. Vipi bwana? Hujui vibaya wewe? Huoni hata alama nyekundu zinasoma? Salamu kwanza nadhani ingekuwa vizuri zaidi. Wakati mwingine ni vyema kutuliza mapepe na kuweza kumsikiliza mtu. Naitwa Martha. Ni dada halali wa Sebastian, sio mke wake kama ulivyosema. Na wakati mwingine ni vema ukamjua mtu ndipo ukaanza kulalama. Unalalama sana mwanamke. Nipo hapa kwa ajili ya kumsaidia kaka yangu. Huna pesa, hana pesa, hiyo sio juu yangu mimi. Unanisikia vizuri? Na kwa huu muda nitakao kuwa nakaa hapa nyumbani, tafadhali nakuomba ukae mbali na mimi, kwa sababu nimesikia vitu vyako vingi sana, namna unavyomnyanyasa kaka yangu. Nimekuja kwa ajili yako na kwa ajili ya kaka yangu. Ingekuwa vizuri zaidi kama ungeweza kuniachia mimi kaka yangu niweze kumwangalia wakati tunasubiri mtu wa kuja kumtunza zaidi. Unanisikia vizuri we mwanamke? Kifaru. Umenitisha mwenyewe, unajiona kama vile umenitisha vile. Sikiliza nikwambie, uitwe Martha, uitwe Maimuna, uitwe kitu gani, sijali mimi. Huyo kaka yako kama mzigo, kama kiroba ambacho hakipumui. Eh? Unanisikia vizuri? Ninamwogesha, ninampeleka chooni, nina sijui mfanya nini, yaani kama mimi ausigeli wake. Tena bora umekuja, nafurahi sana ndugu yake amekuja, angalau yeye atacheza na mimavi yake, sio mimi tena, sio mimi Clara. Sina hizo kazi. Niliolewa kama mke nipate furaha na faraja. Mwanaume mwenyewe sio chochote, sio lolote. Kuja kunipotezea muda wangu tu. Nimekuja kulia kibudu mimi. Kibudu. Kelele. Mbuzi mkubwa wewe. Unasema nini? Kibudu. Unamuita kaka yangu kibudu? Unasubutu kumuita kaka yangu kibudu? Sikiliza nikwambie mwanamke. Nimeshakwambia kama hautaki dhoruba kali na mimi, ni bora kutuliza au makalio yako, ukakaa sehemu ukaangalia namna ambavyo ninavyomlea kaka yangu. Hivyo vitu ambavyo unataka kuniambia, nakwambia tena, nitakuumiza. Kibao unanipiga kama cha mtoto mdogo. Nikikufumua effectively utajua kushika adabu yako. Na wakati mwingine ujue kuheshimu na kuthamini watu. Mjinga mkubwa wewe. Ungekuwa basi na mali, ungekaa nyumbani kwako huko, uoe mwanaume wako unayemtaka. Sasa hivi si wapo wanaume ambao wanakubali kulelewa? Ungekaa naye, sio kuja kupoteza maisha ya kaka yangu. Sasa hivi umeweza kunipiga, si ndio? Umeweza kunipiga, unajitia mwamba. Sawa, nakubali kupigwa kwa sasa, lakini ngoja nikwambie, sito ruhusu tena mkono wako unyanyue uweze kunipiga mimi. Nakwambia tena, sitoruhusu hilo liweze kutokea. Hunijui vizuri wewe. Mama, hizo taarifa za Gabriel wewe umezitoa wapi? Mama, unajua hayo ni madai magumu sana, na hizo vitu ambavyo unazozungumza vinaweza vikamharibia mtu maisha. Mama, ina maana Gabriel kweli ni mwathirika? Ni nani ambaye amempima? Kwa sababu namjua yule mzee, hata kama iweje, hakuna mtu anayesubutu kumgusa. Mama, mi sidhani, sio mimi, sio mimi mama, mimi hapana, haiwezekani mama.
Hebu nielezee vizuri kwa sababu sielewi. Yaani nakuja nyumbani asubuhi, nataka nipumzike, alafu unanipa habari za namna hii kweli? Kweli mama, hizi habari sizielewi. Yaani sielewi hizi habari hata kidogo. Hata chembe, yani sielewi.
Rose, hivyo ndivyo ilivyo. Alikuja yule kikurumbembe kile baya kama kitu gani, alikuja hapa akamweleza dada yako, Mwanangu, tayari umesha yakanyaga, nenda hospitali kacheki afya yako, kapime, hakikisha kama kweli tutakapo tumwombe tu Mungu. Lakini mwanangu, wewe umeyatafuta mwenyewe. Yaani kale kababu namna kalivyokaa, mimi ningekimbia kufa. Ukaja ukanidanganya wewe kana pesa, sijui kana nini, kanataka kunitunza, kumbe kama vijidudu ndo ambacho kimebeba. Sasa hivi unaambiwa amejifungia huko nyumbani, hata kula hawezi, hata kuenda kazini haendi tena, ni huko tu nyumbani, ni kulia kulia na yeye, kulia kulia, yaani kageuza nyumbani kwake msiba.
Mama, lazima niende nikamuone. Lazima nikamuone anipatie huo ukweli. Mama, napata wapi nguvu za kwenda hospitali? Natamani hata ardhi ipasuke. Yaani siku niliyokutana na yule kikongwe. Alafu dada alinikataza. Kila wakati alikuwa ananipigia kelele, nikaona kama vile ananiambia vitu gani dada? Mbona mimi mwenyewe sivielewi? Kumbe alikuwa anaongea vitu angalau sasa vina maana. Ah, jamani. Hey, mama, nataka nimuone Gabriel. Niongee naye. Nijue kwa nini ametaka kuniua. Ameua na ndoto zangu. Mama, mimi siwezi. Kwa kweli, yani sielewi. Kichwa changu kimechanganyikiwa. Sielewi kwa kweli, mama. Kwa kweli sielewi. Ni nini ambacho kinachoendelea?
Wakati mwingine mimi sikubaliani na dada yako, lakini wakati mwingine huwa anaongea vitu vya msingi. Hebu angalia hili, tunaenda kuwa mgeni wa nani? Tutamlilia nani? Ukiumwa hapa ni nani atakaye kuhudumia? Kwa sababu mimi na uzee wangu nikipata hivyo vijidudu ni kifo, ni kifo. Haya, dada yako ameshajua una vijidudu. Hivi unafikiri kwamba atakaa hapo aanze kukuhudumia? Eti sikiliza nikwambie Rosi, nenda hospitali, achana kwenda na huyo mzee. Huyo mzee hana maana yoyote. Kama alitaka kukuua na amekuwekea hivyo virusi bila we mwenyewe kujua, Unategemea kwamba huyo mzee atakuwa anakupenda ama atakwambia ukweli? Ama ukimkuta sasa analia utamfanya kitu gani? Rosi, huu ni wakati wako wa kufanya mambo sawasawa. Achana na hayo mambo mengine, ni ujinga puzi. Dada yako amesemaje? Ujauzito unaendeleaje? Na vipi? Napika chakula sahihi? Unakula vizuri? Vipi, mtoto anaongezeka huko tumboni? Ama ndo basi amekaa sehemu moja hataki tena kuongezeka? Eti Chiku, mbona unanitolea macho? Nataka kujua mtoto anaendeleaje. Halafu huyu mume wako alienda wapi? Kwani alisahau leo ni siku ya kliniki, akupeleke hospitali? Nyinyi huwaga muongei, huwa mkikaa huko ndani mnaongea vitu gani? Mpaka nikaenda kukuombea kwa jirani, mtu akukusindikiza kwa sababu mimi nimeshindwa. Huyu Lorenzo alienda wapi? Kwa sababu hata nikipiga simu yangu na hachukui, hashiki hata kidogo. Hata
mama ka mtoto kanaendelea vizuri, amesema tena kanaendelea vizuri sana mama. He, dada yangu anataka nikasome, anasema eti niende nikamalizie shule. Mimi nikamwambia sasa nikienda kusoma si nitakuwa limama likubwa, yaani nitakuwa limama likubwa huko shuleni. Sasa wanafunzi wenyewe watakuwa wananicheka, limama likubwa linasoma tena na watoto wadogo. Nimemwambia dada yangu, lakini dada yangu mwenyewe hata asikii.
Mimi sitaki kwenda shule kwenda kusoma. Mimi nataka kuolewa. Kuolewa, niolewe sana. Hapa nikae tu. Mama unakuwa unanihudumia vizuri. Anipe tu hiyo pesa ya kufanyia biashara. Nifanye biashara. Alafu baadaye tutapata mapesa pia. Chiku, dada yako yuko sahihi. Huyo Lorenzo hatakufikisha mahali popote. Ni mtoto wangu, nimemzaa mwenyewe. Mimi ni mama yake. Tena hata sio wa kusingiziwa, ni wa kumzaa mwenyewe. Lakini huyu Lorenzo hatakupeleka mahali popote. Kwanza ni kijana asiyejali. Kama mtu anaweza akaondoka siku ya kliniki, hakuna aliko kupeleka. Unataka kusema ni mwanaume huyu? Ni mume wako? Chiku, nenda shule kasome. Uko shuleni utapata tena mwanaume mwingine atakaye kupenda, lakini sio huyu Lorenzo. Huyu Lorenzo yawezekana maisha yake yameandikiwa tu hivi, kuzurura zurura, na ameshazoea kulelewa na wamama. Unafikiri wewe utampatia kitu gani? Utampatia nini? Eti Chiku, una cha kumpatia wewe? Mama, nikimwacha Lorenzo. Mama, mi sitaki kumwacha Lorenzo, nataka kuendelea na Lorenzo. Mama, mimi nitamwambia dada yangu basi kama kusoma nisome hapa hapa karibu, ili niwe naenda na kurudi nyumbani. Yeye akasema anataka nipate akili ya utambuzi, niweze kujitambua. Kwani mama, mimi sijitambui? Si ninaitwa Chiku? Naitwa Chiku na nina baba, dada, pamoja mama mkwe, mume wangu na baba mkwe. Sio natambua. Na nimebeba kaujauzito tumboni. Mama mkwe, na wewe unasema nikasome. Mama mkwe, nitasoma, si nitamaliza hiyo madarasa. Mama mkwe, shule ni ngumu, kipewa yale mahesabu. Hata hujui kichwa cha kuanzia wala hivi. Majuto, mbona umekuwa mwanaume mbinafsi? Yaani kaka yangu ulivyomfukuza utasema sijui takataka gani. Ni hicho chakula tu. Hivi una matatizo gani wewe? Una matatizo gani? Nijue labda matatizo yaliyokupanda kichwani. Huna hata haya, umezeeka. Lakini chakula ni kitu cha kuwa na wasiwasi. Chakula ni kitu cha kuanza kuwaza. Kweli mume wangu, katika kipindi ambacho umenisikitisha ni kipindi hichi, kwa sababu umekuwa na mkono wa birika, yaani kila kitu kwako unawaza kupita maelezo. Ndipo unaponishangaza zaidi. Ni nini ambacho kinachokufanya mpaka unaanza kufanya vitu vya namna hiyo? Yaani ni vitu vya ovyo, aibu. Kila kukicha kuna aibu mpya itatokea.
Si kitu. Mimi nina mkono wa birika. Wakati tulihitaji msaada wa huyu kaka yako, si alitufukuza na yeye nyumbani kwake, akasema kwamba hawezi kusaidia marehemu. Tulikuwa marehemu kwa kipindi kile, tulilia tukitaka msaada, lakini hakuna hata mmoja aliyejaribu kutuangalia. Sikiliza nikwambie, si kitu tena, nisikilize kwa makini. Huyu kaka yako angekuwa anatupenda sisi, angetupenda kipindi ambacho hatuna pesa. Lakini sasa hivi eti nimekuwa na kaduka anakuja na piga kelele na kunipangia ni vitu gani tunaweza tukala. Ina maana mimi sijui ni kitu gani tunaweza kula. Mwacha aende nyumbani akalee familia yake. Kazi kukaa tu hapa na kuanza kuagiza vitu vya kula. Na nilimkomesha, piga njugu mawe, piga marage. Tena yalitakiwa yawe chupuchupu ya vitunguu na mafuta tu.
Majuto, Majuto. Hata kama alitufukuza, lakini kumbuka yule ni kaka yangu Majuto. Huwezi kufanya vile ulivyofanya. Hivi unafikiri ndugu zako wakija hapa mimi nitakuwa na furaha nao? Wakati ndugu zangu wakija, we unawaona kama takataka? Eti Majuto, tusije tu tukalaumiana baadaye ukaanza kusema oh, si kitu anawafukuza, si kitu, sijui kimepanda kimeshuka. Kwa sababu mimi nitakuwa nafanya kile ambacho wewe umefanya.
Majuto, mume wangu, hebu punguza roho kama hiyo eh? Mungu amekujalia umepata hako kaduka. Unachotakiwa kufanya ni kumshukuru. Ndio maana kila wakati nikikupigia kelele unasema kwamba oh, si kitu, ana mdomo, lakini nakuambia ukweli, Majuto, wacha mkono wa birika.
Si kitu. He. Hata hao ndugu zangu kama hakuwahi kushirikiana na mimi wakati nikiwa na tabu, sasa hivi atakuja kufanya nini? Hmm? Eti nani ambaye atamruhusu aje hapa? Na mtu huwa anakuja bila kupiga simu, ni wapi anapoelekea? Si kitu. He, nikwambie tu, mimi nina akili timamu kichwani mwangu. Rafiki wa kweli ni yule rafiki ambaye anakukuta huna chochote, uko shaka la bagala, akakushika mkono na kukuongoza njia na kukupeleka sehemu ambayo itakuwa sahihi, hata kukusaidia kidogo. Lakini rafiki ambaye anasubiri eti umeshapata mwanze kuzitoboa kuzitoboa, huyo sio rafiki wa kweli hata kidogo, hata kidogo.
Yaani Gracious, nimetoka huko natembea vizuri, nimefika hapa hospitali eti niingie kwa daktari. Daktari akanipe majibu mabaya na mimi nimekaa tu namwangalia daktari. Mm-mm. Mm. Yaani mtu aliyeniambia nitembee na yule kiwigi ndiye aliyenipotezea ramani. Kwa nini macho yangu hata ukufunga ulipomwona kiwigi? Sasa hapa Gracious, eh? Oh, niingie kweli? Yaani eh? Mwili hautaki kuingia, lakini akili na nywele zenyewe zinataka kwenda. Gracious, siko tayari kuingia bwana. Mimi natembea kabisa kikakamavu. Ina maana ningekuwa naumwa Gracious, si ningeshindwa kutembea jamani. Wacha tu tumtumikie Mungu, alisema anaweza kusafisha kila kitu. Eh.